And in that regard, it means that we also must take care of our learners who have got special needs, those who live with disabilities, so that we get to fulfill that clarion call where we want to move with each and every child to the next level. So the people gathered here today were present to discuss how the functional assessment services can be strengthened within the education sector, especially looking at our country where such services needs to devolve to different levels of different units within the country at subnational level and even at ward level. The best curriculum, the underpinning principles that actually is in tandem with the workshop that just ended is the issue of access, the principle on access, the principle on equity and relevance. And for that, it is us to unpack for the children with special needs on how that can be made possible for them as well.
Kid has been detected with a particular disability. The next now is the measures to correct and support the child and the parent, the next level. It can be done here, it can be done to medical hospitals, depending on the disability. So once something has been assessed, the next level, which is very critical, is the intervention now to correct the
Aliyekuwa mkurugenzi wa zamani wa halmashauri ya bandari KPA Gichiri Ndua na mwenzake wa usimamizi wa bodi ya huduma za kisheria kwenye halmashauri hiyo Muthoni Gatare wametakiwa kufika mbele ya kamati ya bunge la kitaifa kuhusu uwezekano wa umma ili kueleza mkataba baina ya Kenya na China kuhusu mkopo wa takriban shilingi bilioni 363.9 uliopewa Kenya kutumika katika ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR. Haya yanajiri baada ya kubainika kuwa kuna uwezekano bandari hiyo kuwa chini ya usimamizi wa serikali ya Uchina endapo serikali ya Kenya itashindwa kulipa deni hilo.
Kuna mambo matatu yaliyoko pale. La kwanza ni kwa Kenya Ports Authority itakuwa lazima iweze kulipa deni. Ikiwa kuna utetesi wowote, lazima utetesi hauwezi kuangaliwa Kenya, unaangaliwa China. KPA wakipatiwa oda kulipa ile lazima walipe bila hata kuuliza. Lakini lile ambalo kwamba kidogo lenye wasiwasi ni kwa assets, rasilimali za KPA na Kenya Railways pia zinaweza kuwekwa rahani.
Ati kukiwa na matatizo yoyote lazima watu waende Beijing katika commission moja ambayo inaitwa China International Economic Trade Commission ambayo iko Beijing. Na sisi tunajua kama ni mkataba wa Kenya na China, kungekuwa na arbitration commission ambayo iko na neutrality, ambayo hata ingekuwa haiko China, kwa sababu obvious kama huu ni mkataba baina ya Exim Bank ya China na tena hata ile dispute arbitration inaenda kufanyiwa huko kwao. Hapo unaona kama Kenya inaweza kupata haki kweli?
Mimi kwanza nataka kukosoa KPA kwa sababu hiyo ilifanya agreement na Kenya Railway kwa kusafirisha mizigo, na mimi nataka kusema kuwa already tumeangalia na tumeona kuwa Kenya Railway imefail, na vile imefail, nataka kushauri KPA kwamba waangalie, warudi waangalie ile agreement yao ili waweze kuruhusu wale wafanyabiashara wa transport cargo zao kwa ile namna wanaweza kuwa wanataka.
That even under arbitration, that the Kenyans must go to China, Beijing, to deal with the issues in connection with the disagreement. They have infringed on Kenyans' rights because market is liberal.
Tukisonga mbele, naibu gavana wa kaunti ya Mombasa Daktari William Kingi ameendelea kueneza azma yake ya kuwania ugavana wa kaunti ya Mombasa kwenye uchaguzi wa mwaka 2022. Akiongea kwenye hafla na viongozi wa dini, Kingi pia amewataka wanasiasa kueneza amani badala ya kueneza chuki.
Tuko na uchaguzi kweli unakuja, na wakati huu huwa ni wakati ambao lazima sisi tujifikirie sana ule uongozi ambao unataka, ambao ule uongozi tunaweza kututoa katika lile janga la hopelessness, ikatupatia ikatuweka mahali ambapo tunaweza kuwa na matumaini. Lakini hapo sana sana ndio tunafanya makosa makubwa.
Manake ikifika wakati kama huu kuna kuja watu wa kila aina ambao wanataka uongozi kwa mania tofauti tofauti. Wengine wanakuja kwa sababu wanajua wakiingia katika serikali wanaweza kuprotect mali yao ambao wameichukua kwa njia ambayo sio. Hiyo ni nia. Mwingine anakuja pale kwa serikali awe kiongozi aweze kujipatia pato yeye mwenyewe la kutia mfukoni. Wako kama hao pia. Wengine wanakuja katika serikali kwa sababu nia yao ni kuangalia yule mwananchi wa kawaida anaweza kubadilika maisha yake na yakawa sawa sawa. Manake mimi nitausimama huo gavana na sina haja ya pesa, manake namtegemea Mwenyezi Mungu. Our God built this earth in 6 days, mbingu na nchi, na kila kitu kilikuwa sawa. Daudi ambaye alikuwa ni kijana, watu walikuwa hawamwamini kidogo, lakini akajitokeza kupigana na Goliathi. Alimwangusha, hakumwangusha? Everything is possible in Jesus' name. Everything is possible, and I believe that kama amenuia hivyo, mimi nitakuwa gavana hapo Mombasa.
Familia moja wamekimbilia shirika la kutetea haki za binadamu kushinikiza serikali kueleza aliko raia mmoja wa Uhabeshi kwa jina Samson Tekle Michael aliyeripotiwa kutoweka kwa hali ya kutatanisha. Charles Omondi na taarifa hii zaidi.
Hatujaisikia kuna mtu yote anamshuku ama maiko sana, no. We never had anything about. He don't have enemy. All Kenyans are his friends. Actually, he got Kenyan friends more than Ethiopian friends.
Shirika la kutetea haki za binadamu la Haki Afrika kwa ushirikiano na familia ya Samson Tekle Michael, raia wa Uhabeshi, wameitaka idara ya usalama kuthibitisha aliko mpendwa wao ambaye wamedai alitoweka punde alipokamatwa na maafisa wa polisi mjini Mombasa.
Kama shirika la Haki Afrika, we are very disturbed by the enforced disappearance of Samson Tekle Michael. I think this is now in the public domain. The videos have gone viral. We've seen how he was picked by persons believed to be police officers in the presence of a traffic police officer. Now, these incidences have now become too many. It's now happening in broad daylight, and it's causing Kenyans a concern because we don't know who is safe. From information reaching us, it shows clearly that these persons who are undertaking these acts of disappearances are doing that in confidence that nothing will happen to them.
Mwenyekiti wa shirika hilo Hussein Khalid amekariri kutoweka kwa wananchi wengi kunachangiwa na ukiukaji wa sheria ambayo inafafanua kuwa mshukiwa anapaswa kuwasilishwa mahakamani chini ya saa 24.
This submission ambayo we made last evening basically is asking the United Nations to intervene in this matter and for them to take action of engaging with the state to demand answers and to ensure that the rights of this individual are protected. No one is defending any person. In the event that there is a problem somewhere, then due process should be followed. The family should be informed, the lawyers should be informed, and everyone else has a right to know what is happening.
Samson is 40 years old. He's in Kenya for 16 years. He got 3 kids. The firstborn is 14, and the lastborn is 4 years. He's doing gas business, and he loves Kenya. He calls his Kenya home. That's what I know about him as a family. He calls Kenya home. Hatujaisikia kuna mtu yote anamshuku ama maiko sana, no. We never had anything about. He don't have enemy. All Kenyans are his friends. Actually, he got Kenyan friends more than Ethiopian friends.
Sadia Godana ambaye ni rafiki wa familia amesema serikali ifanye kila jitihada kuhakikisha familia inampata mpendwa wao.
We are all concerned what happened to That's how we rushed to Haki Africa. We consulted the lawyers. We went through the court. We got a court order, but nothing has been done. So tunaomba kwa serikali. He's a foreigner, but he's like a family to us, and he got his family, kids. The family is so stressed. The kids are crying for the father. They didn't go to school since that day because they saw the whole scenario on the television. When they go to school, the teachers, another student, they're asking the same thing. So the kids, up to now, they are locked in the house.
Charles Omondi, Boss TV.
Tukielekea michezoni ni kuwa mabingwa watetezi wa ligi kuu nchini Tusker na Kogalo Gor Mahia hapo kesho Jumapili watacheza mechi za mkondo wa kwanza kuwania kufuzu hatua ya makundi kwenye michuano ya kombe la shirikisho Afrika. Vijana wa kocha Robert Matano Tusker watakuwa nyumbani kuwakaribisha CS Sfaxien ya Tunisia katika mechi ambayo itaanza saa 9 alasiri kwenye uwanja wa taifa wa Nyayo jijini Nairobi. CS Sfaxien ni mabingwa mara mbili wa kombe la shirikisho Afrika. Kocha Matano atatumia mechi hiyo kujaribu kuvunja rekodi mbaya ambayo amekuwa nayo dhidi ya timu za kutoka kaskazini mwa Afrika. Timu zote hizo wamefanya mazoezi yao ya mwisho hivi leo Jumamosi kabla ya kupambana hapo kesho Jumapili. Nao mabingwa wa zamani wa ligi kuu nchini Kogalo Gor Mahia watacheza ugenini dhidi ya klabu ya AS Otoho di Oyo ya Congo Brazzaville kuanzia saa 11 jioni kwenye uwanja wa Alphonse Massamba-Débat jijini Brazzaville. Mechi za marudiano zitafanyika tarehe 5 ya mwezi ujao wa Disemba, huku timu ambayo itafanya vyema katika mechi hizo za mikondo miwili zitafuzu kwenye hatua ya makundi ambapo zitapokea ufadhili wa shilingi milioni 27 kutoka kwa shirikisho la soka CAF. Na kwa wale mashabiki wa ligi kuu ya England, Arsenal wamewafunga Newcastle United mabao 2-0, mechi iliyokamilika jioni hii ya leo kwenye uwanja wa Uamirati jijini London. Mtazamaji, taarifa hiyo basi imetufikisha mwisho wa habari za Boss saa moja. Nafahamika kama Judy Ngongodi Kiongo na mwenzangu wa ishara ni Felix Otieno. Kwa heri.